Abbas Domisian, mwandishi wa habari Radio Kamba.
Asante sana.
Habari za asubuhi jamani. Naitwa Rogers.
Tutakwenda kuanza kwa kutoa utangulizi wa kwa nini tunakuwa na warsha hii na kwa nini tunakuwa na majadiliano ya kuangalia nini kiwepo baada ya milenia, muda wa milenia kuisha. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitatoa huo utangulizi. Sijui mnanisikia? Okay, hapa mtakuwa mnanisikia wote. Yeah, nitakachokifanya ni kutoa utangulizi kuona tumefanya vipi katika milenia hii ambayo inaisha mwaka 2015 na kwa nini tunahitaji kufanya majadiliano kuona itakuwaje milenia nyingine ambayo inategemewa kuanza baada ya hii hapa ikiisha. Sasa Tanzania ni moja ya nchi 189 zilizoidhiria mwaka 2000 kutekeleza na kuahidi kuyafanyia kazi malengo ya milenia ifikapo mwaka 2015. Hii ilikuwa kama sehemu ya makubaliano ya kimataifa katika Umoja wa Mataifa. Ila kwa kuelezea hapa ni kwamba hii milenia inatekelezwa katika nchi zinazoendelea na nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikubaliwa au kilikubalika katika ngazi ya kimataifa. Malengo ya milenia ambayo ilianza mwaka 2000 na itaisha mwaka 2015 ni kama yafuatayo. Ni kuhakikisha kwamba umaskini duniani unapungua kwa kiasi kikubwa, njaa na magonjwa vinatokomezwa, kuokoa maisha ya kina mama wazazi na watoto wachanga, kuhakikisha elimu sawa kwa watoto wote, kuhakikisha fursa sawa kwa wote na kuendeleza usafi na ubora wa mazingira. Kwa kifupi, malengo ya milenia yanasisitiza zaidi maeneo ya afya, elimu, mazingira na ustawi wa jamii kwa ujumla. Sasa tuangalie katika Tanzania tulifanikiwa vipi kutekeleza hayo malengo. Tanzania imefanya vizuri katika maeneo mengi, ingawaje matokeo katika baadhi ya maeneo sio ya kuridhisha. Kwa mfano, uandikishwaji wa watoto katika shule za msingi umeongezeka toka asilimia 54 katika mwaka 1990 kwenda asilimia 59 katika mwaka 2000 na kuwa asilimia 97 katika mwaka 2008. Lengo ni kufikia asilimia 100 katika mwaka 2015. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kwa kweli nchi yetu imejitahidi sana na kuna uwezekano wa kufikia asilimia 100 ifikapo 2015 ile ya uandikishaji wa watoto shuleni. Vifo vya watoto wachanga vimepungua kutoka watoto 115 katika 1000 ambayo ilikuwa ni mwaka 1999, I mean 1990, Kwenda watoto 99 katika watoto 1000 mwaka 2000 na kuwa watoto 68 wanakufa katika 1000 mwaka 2008. Lengo ni kufikia vifo 38 katika watoto 1000 ifikapo mwaka 2015. Kwa hiyo tunaona bado kuna kazi kidogo, lakini ni kitu ambacho nadhani tunaweza. Umaskini wa huduma muhimu, basic needs poverty, umepungua toka asilimia 39 katika mwaka 1990 kwenda asilimia 36 katika mwaka 2000, na katika mwaka 2008 ulishuka ukawa asilimia 38, I mean 34. Lengo kwa Tanzania ni kufikia asilimia 19 ifikapo mwaka 2015. Kwa hiyo tunaona bado hapo tunahitaji kukaza mwendo zaidi. Sasa tukiangalia kiasi gani tumeweza kutekeleza hayo malengo, tunaona kabisa kwamba bahati mbaya umaskini hapa Tanzania umepungua kwa kiasi kidogo sana ukilinganisha na kukua kwa kipato. Samani. Niambia neno Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele yako ni participants kutoka taasisi serikali za mitaa, wawakilishi 18 wanatoka ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Hapa tunawakilishwa, wanawakilisha mikoa minne, mkoa wa Mwanza, Geita na Mara na Kagera. Pia tuna wawakilishi kutoka asasi za kiraia mbalimbali, nao ni 12. 6 kati yao ni wale ambao wanafaidika na huduma za asasi, halafu 6 ni wale wanaotoka kwenye asasi zenyewe. Pia kuna watu representatives from East Africa, kutoka shirika la utafiti wa mambo ya uchumi na jamii ESRF ambao tuko watano. Mheshimiwa, jukumu kubwa ambalo tumekuja kufanya hapa ni kuweza kujadili ni kitu gani kifanyike baada ya muda wa milenia ya sasa hivi ambao unaisha mwaka 2015 ili tuweze kuwa na taifa ambalo lina watu wanaoishi katika maisha bora zaidi. Kwa hiyo tutakachokwenda kufanya ni kuwa na majadiliano kwa kuhusisha participants walioko mbele yako, kwa sababu nia ni kupata mawazo kutoka kwenye watu wanaotoka kwenye jamii kuanzia ile ya chini mpaka ya juu. ESRF imepewa jukumu la kuhamasisha watu kutoka kwenye serikali za mitaa na taasisi, asasi za kiraia Lakini pia kuna magrupu mengine ambayo yanaendelea ambayo yanawezeshwa na makundi na watu wengine. Kuna magrupu mengine ambayo yana fanya majadiliano hasa kwenye vyuo vya elimu mbalimbali, serikali kuu na asasi nyingine. Pia ESRF imepewa jukumu la kuhamasisha majadiliano kwa kundi la kina mama, young ladies, alafu na watoto. Lakini hilo pia litafanyika na taasisi nyingine, litafanyika kule Dar es Salaam. Kwa hayo machache, ningependa kukukaribisha uweze kutupa maneno machache na kutufungulia. Karibu sana.
Kaino, wawezeshaji kutoka ESRF mliopo hapa, wawakilishi wa serikali za mitaa katika ngazi za mikoa, wilaya, kata na vijiji kama mlivyotambulishwa na Dr. Kaino, washiriki wote wa warsha, wawakilishi wa asasi za kiraia pamoja na walengwa wote mliopo hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Awali ya yote, ndugu zangu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mweza wa yote kwa kunipa afya njema ya kuweza kuwa nanyi katika siku hii ya leo katika ufunguzi wa warsha kuhusu maendeleo ya milenia, maendeleo ya malengo ya milenia baada ya mwaka 2015 iliyoandaliwa na Taasisi ya Utafiti wa Mambo ya Uchumi na Jamii, yani ESRF. Mniwie radhi tu kwamba nimechelewa kidogo, maanake ofisi ile ukitoka tu basi ina mambo mengi, lakini basi nikadhani kwamba Waswahili walisema kawia ufike, lakini kwa sababu warsha hii ni muhimu, nikasema nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu basi niweze kufika ili shiriki na nyinyi katika ufunguzi wake. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kuishukuru taasisi ya ESRF kwa kuchagua mkoa wa Mwanza kuwa mwenyeji wa kuendesha warsha hii. Maana nimeelezwa kuwa taasisi ya ESRF inaendesha warsha kama hii katika kanda saba. Kanda ya Ziwa inayoundwa na mikoa minne ya Kagera, Mara, Geita na Mwanza. Mwanza ndiyo imechaguliwa kuwa mwenyeji wa warsha hii. Hivyo nawakaribisha sana ndugu zangu katika jiji letu la Mwanza na nawahakikishia kwamba mtaendesha warsha hii kwa amani na utulivu wa hali ya juu. Karibuni sana. Kama nilivyoelezwa pia kuwa taasisi hii imepewa jukumu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango, kusimamia majadiliano ya wadau kitaifa kuhusu michakato ya maendeleo baada ya kufikia kipindi cha malengo ya milenia mwaka 2015. Ndugu washiriki, malengo ya milenia ni matokeo ya mkutano wa kilele cha milenia wa Umoja wa Mataifa uliofanyika mwezi Septemba mwaka 2000 uliowakutanisha wakuu wa nchi 147 waliokuwa wakiwakilisha mataifa wanachama 189 wa Umoja wa Mataifa. Lengo kuu lilikuwa kufafanua mkakati wa pamoja wa vipaumbele juu ya jinsi ya kukidhi mahitaji ya umaskini duniani. Itakumbuka kuwa Tanzania ni moja ya mataifa 189 ambayo mnamo mwezi Septemba 2000 ilishiriki kutekeleza na kuahidi kuyafikia malengo ya milenia ifikapo mwaka 2015. Sasa ndugu washiriki, mimi naomba niwaambie tu kwamba uchumi katika karne hii ya 21 unahitaji mambo kama matatu hivi. Unahitaji maarifa, yani knowledge, unahitaji teknolojia, technology, unahitaji ubunifu, innovation. Mataifa mengine yote ambayo unaona yana leo yameendelea kama mashariki ya mbali kule, lazima wanazingatia mambo haya matatu: maarifa, teknolojia, ubunifu.
Na katika mambo haya matatu ambayo ni mahitaji ya uchumi, hakuna kitu kinachoitwa malumbano. Wanakaa watu wanaendeleza malumbano, uchumi hautakuwa na umaskini hautaondoka. Watu wanahamasisha kwa mfano maandamano, wanahamasisha kejeli. Mambo kama hayo hata siku moja hayataiondoa nchi hapo ilipo na kufikia maendeleo. Kwa hiyo uchumi, ndugu zangu, wa karne ya 21 ni lazima uzingatie maarifa, knowledge, teknolojia na ubunifu. Sasa taifa ambalo halizingatii mambo haya litabaki kuwa maskini na kuwa soko la mataifa mengine. Kwa hiyo taifa letu, nchi yetu imejipanga kwa dhati. Kwa mfano, ifikapo mwaka 2025 liwe ni taifa lenye watu wenye uchumi wa kati. Na hapa tunamaanisha kwamba tutoke kwenye dola 500 twende kwenye dola 5,000. Na kama nchi tumejipanga kikamilifu kabisa ili kuweza kufikia lengo hilo. Sasa ESRF mna changamoto kubwa ya kutusaidia kusimamia majadiliano ya wadau kitaifa kuhusu michakato ya maendeleo baada ya kufikia kipindi cha malengo ya milenia mwaka 2015. Tuangalie kwa mfano wa mkoa wetu wa Mwanza. Juzi hapa nilikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri Profesa Sospeter Muhongo, Waziri wa Nishati na Madini. Sasa ili tufikie kwa mfano mwaka 2025 mkoa wetu kwa mfano ni lazima tuhamasishe kwa mfano na wananchi wetu wawe na umeme majumbani. Leo mkoa wetu wa Mwanza kwa mfano watu ambao wana umeme ni 51,000 kulingana na takwimu nilizopewa na Wizara ya Nishati na Madini. Yaani 1.8% ya wananchi wana umeme. Lakini serikali yetu baada ya kuliona hilo imepunguza gharama za kufungiwa umeme. Kwa ni lazima ili wananchi wetu tuwapunguzie umaskini ni pamoja pia na kuwapa nishati ya umeme. Sasa tutoke kwenye 2% twende kwenye 50% kama mkoa. Na lazima tujipange kama tunataka kweli kuwapunguzia umaskini wananchi wetu, ni pamoja pia na nishati ya umeme iwafikie. Nchi yetu kwa mfano kwa ujumla, kulingana na ilani yetu ya uchaguzi, tunataka kwamba tutoke kwenye 18.4% kama nchi tufike kwenye 30% mwaka 2015 ya population ya wananchi wetu wawe na umeme. Na kama serikali tumejipanga vizuri kabisa tu. Wizara ya Nishati na Madini kwa mfano ina vyanzo vingi ambavyo sasa hivi imeviweka katika mstari ili vitekelezwe ili kufikia malengo hayo. Vyanzo hivyo ni gesi asilia, kila siku mnaisikia, makaa ya mawe, umeme unaotokana na maji, umeme wa upepo, sola, mafuta na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu kama Wizara ya Nishati na Madini inasema ifikapo mwaka 2015 ni lazima iwe imezalisha megawati 2780 kulingana na takwimu za Wizara ya Nishati na Madini. Sasa energy hii, nishati hii tunayo. Kwa ni lazima na wananchi wetu sasa tuwaweke kwenye mazingira kwamba lazima sasa nishati hii iwafikie, hasa kwa sababu pia na gharama zimepungua. Kwa hiyo nilidhani takwimu kama hizi ni lazima katika majadiliano muwe nazo ili kuona kwamba namna gani sasa wananchi wetu tunawasaidia kutoka hapo walipo, kutoka katika uchumi wa dola 500 mpaka uchumi wa kati wa dola 5,000. Nishati ni moja ya mambo ambayo pia ni lazima yazingatiwe. Changamoto ya uvuvi kwa mfano, natoa mfano katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunalo ziwa hapa kwa maana ya samaki. Ukiangalia mgawanyo wa eneo la ziwa letu, 51% iko nchini Tanzania, 40% ipo kwa wenzetu Uganda, 6% ipo kwa wenzetu Kenya. Lakini uzalishaji wa samaki unaona kabisa kwamba Tanzania tunazalisha 40%, Uganda 25%, Kenya asilimia 35. Lakini sisi ndio tuna eneo kubwa la maji ya Ziwa Victoria. Kwa ni moja pia ya changamoto ambayo ili wananchi wetu pia wapambane na umaskini, tuwaondolee umaskini, ni lazima pia tutumie rasilimali hizi, tujipange ili tuone uvuvi mdogo mdogo unazalisha vipi ili kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Kilimo ambao ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Mkoa wetu kwa mfano una ardhi nzuri ya kutosha, lakini potential ya irrigation, eneo ambalo linaweza likatumiwa kwa umwagiliaji ni asilimia ni hekta 36,215. Lakini leo eneo ambalo linalimwa kwa ajili ya umwagiliaji ni hekta 1,008 tu. Kwa hiyo bado tuna changamoto pia ya wananchi wetu kuhakikisha kwamba wanatumia kilimo cha umwagiliaji. Maji tunayo ili waweze kujiletea maendeleo, tufikie azma ya serikali ya uchumi wa kati. Matumizi ya zana za kisasa za kilimo ni lazima, kwa sababu hatuwezi kuendelea kutumia jembe la mkono ili kuweza kumkomboa Mtanzania, kumkomboa mtu wa Mwanza ili aweze kuondokana na umaskini. Kwa hiyo hapa ni lazima katika mjadala yetu tuhamasishe matumizi ya kisasa ya zana za kilimo. Na hapa tunazungumzia matrekta makubwa, tunazungumzia power tillers, tunazungumzia wanyamakazi. Mkoa wetu mpaka leo hii una maombi zaidi ya 50 ya matrekta makubwa, ili angalau basi tuwahamasishe wananchi wawe na mashamba mazuri yanayolimwa vizuri. Lakini ndugu zangu, tuna rasilimali ya madini katika mkoa wetu wa Mwanza. Na hapa nazungumzia wachimbaji wadogo, nao wawe lazima wawe ni sehemu ya kutusaidia katika kuongeza uchumi wa nchi yetu na wao wenyewe. Wizara ya Nishati na Madini, kulingana na takwimu za wizara, inasema zimetengwa milioni 8.9 bilioni ambazo zitatumiwa na wachimbaji wadogo kwa ajili ya kuwanunulia vifaa vya kisasa, lakini ili waweze kuchimba vizuri, kuchimba kulingana na teknolojia ya kisasa. Sasa tuna mifugo mingi tu kama mkoa. Tuna milioni 1,300,000 ng'ombe, lakini tuna rasilimali hiyo ya mifugo. Je, tuna viwanda vya maziwa? ESRF katika utafiti wenu mnadhani tutumie hii rasilimali vipi ili angalau basi wananchi wetu waweze kuwa na waweze kuzalisha kuweza kuzalisha maziwa. Sasa nimejaribu kuyazungumza haya, mimi najua kwa sababu nyinyi ni watafiti, ni lazima pia yatusaidie ili kutoka hapa kwenye dola 500 mpaka kwenye dola 5,000 ambayo ni uchumi wa kati. Lakini haya yote ndugu zangu hayawezi pia yakafanikiwa kama hatuna amani na utulivu katika nchi yetu. Ni lazima. Haya yote unaweza ukayaweka vizuri kwenye utafiti na nini, lakini kama hatuna amani na utulivu katika nchi yetu, basi mambo yote haya hayawezi yakafanikiwa. Lakini pia ni lazima tufanye kazi, tuwe na utamaduni wa kufanya kazi, kuchapa kazi. Kuchapa kazi, tufanye kazi. Na kazi hizi sio lazima iwe ni maofisini. Sio lazima wote tuajiriwe serikalini, sio lazima wote tuajiriwe kwenye makampuni binafsi. Fursa zinatengenezwa na serikali, azaki na watu binafsi. Lakini tuwe na utamaduni wa kujiajiri. Lazima tuwe na utamaduni wa kujiajiri wenyewe, lakini pia tuwe wabunifu. Nimesema tuwe wabunifu. Mfano hapa ni nini? Leo hii tuna ndugu zetu kutoka China. Tunao kila sehemu katika nchi hii na hapa duniani utawakuta tu Wachina wako wote. Sasa leo maeneo yetu yale tunakuta tunawapangisha Wachina kwenye nyumba zetu. Ndani ya nyumba ile aliyopanga Mchina yule anakuwa na chumba kimoja, anatengeneza bidhaa kwa ajili ya soko letu sisi wenyewe. Umepangisha nyumba yako, anatengeneza chumba kimoja, anatengeneza bidhaa, na bidhaa zile anatuuzia, na sisi tunabaki kukaa na kushangaa. Ametoka Mchina kutoka kule, amekuja Mwanza hapa, anakodisha nyumba kama ni Kirumba, kama ni Makongoro, anaanza kutengeneza bidhaa, anakuletea sokoni, unanunua. Wewe umeshindwa nini kuwa mbunifu? Matokeo yake tunakaa vijiweni, tunalalamika hakuna ajira, hakuna ajira. Tuwe na utamaduni wa kujiajiri. Nimeyasema haya kwa sababu hii ESRF ninyi ni watafiti. Na katika mjadala